Mimi ni mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa katika hafla hii ya kufunga mafunzo. Naitwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed. Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi sote kushuhudia hitimisho la mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria Operesheni Mererani ambayo yanafungwa rasmi leo. Kwa wahitimu, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongezeni sana vijana mnaofunga mafunzo yenu leo kwa kukamilisha vigezo vilivyokusudiwa katika mafunzo haya yanayotolewa na Jeshi la Kujenga Taifa. Hongereni sana. Mtakapoondoka hapa, nawataka mkawe mfano wa kuigwa katika jamii ili kuonesha tofauti kati yenu na wale ambao hawakubahatika kupata mafunzo haya. Mafunzo mliyoyapata yasitumike vibaya katika maeneo mtakayokuwemo, kama kuwapiga raia, kufanya vitendo viovu katika jamii inayowazunguka. Aidha, mtambue kuwa nyinyi ni sehemu ya jamii, mnatakiwa kuwa mfano bora na mabalozi wa Jeshi la Kujenga Taifa huko mwendako. Shirikianeni vizuri na mamlaka zinazohusika ili kufichua maovu na waovu pamoja na wasaliti na wale wote wasioitakia mema nchi yetu. Zingatieni kutunza afya zenu, jiepusheni na vishawishi vitakavyozorotesha ustawi wenu na kudhoofika kimwili na kiakili. Jukumu lenu kubwa ni kulinda na kujenga nchi yenu. Mkashiriki kukuza uchumi na kuipenda nchi yetu kama wazalendo wa kweli na kufanya kazi kwa bidii, nidhamu na uadilifu ambao ndio msingi wa maendeleo ya taifa letu. Serikali inafarijika sana kuona vijana mliopita Jeshi la Kujenga Taifa mnaenda kuijenga nchi yetu kikamilifu. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ana imani kubwa na vijana mnaofunga mafunzo yenu leo, na anaamini kuwa mafunzo haya yamewaandaa kikamilifu kuwa wazalendo, walinzi wa taifa na wananchi bora. Nawatakia maisha mema na afya njema.
Shauri wetu kwa Watanzania wote kulipenda Jeshi la Kujenga Taifa na uongozi wa taifa letu Tanzania ili kudumisha umoja, uzalendo na maendeleo.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.